Ushindi raundi ya pili umefanikiwa kushinda kwa KO. Maandalizi yako ndio yamesababisha hichi ambacho umekipata?
Kweli nimejiandaa sana, nimejiandaa ndani ya miezi mitatu, nilikuwa niko nje ya nchi South Africa. Na hilo Watanzania wengi wanajua. Ilikuwa si sahihi kucheza na Mwinyi Mzengela kwa kipindi hichi, kwa kucheza bondia mwingine nje ya nchi, ila kutokana na viwango vya rekodi havikuridhisha, kwa hiyo nikaambiwa nirudi nyumbani nimalize kwanza, alafu kisha nitoke nje. Yeah, ndio hivyo.
Hili ni pambano lako kama la tano hivi kama takwimu zimekaa sawa.
Yeah, pambano langu la tano, yeah.
Pambano la tano.
Yeah.
Ndio unaingia kwenye mchezo wa ngumi, umempiga bondia mwenye mapambano zaidi ya 20. Ni kwa kiasi gani unajivunia hii?
Najivunia na namshukuru Mwenyezi Mungu sababu nafanya mazoezi chini ya kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion, inanisimamia vizuri, nakula kwa wakati, nalala kwa wakati, kila kitu kiko sawa. Siwazi kwa chochote, nawaza boxing tu.
Okay.
Yeah.
Interest yako imekuwa tofauti miongoni mwa mabondia ambao wana jopo kubwa la watu linawazunguka ni wewe. Utofauti wako ni upi? Nini hasa kiko nyuma yako?
Utofauti wangu nje ya maisha ya boxing ni mtu ambaye niko fair na naongea na kila mtu na sijisikii. Sipo kama vile watoto wa Kitanga. Kama mtoto wa Kitanga mmoja ambaye anatufanya kutuharibia watoto wa Tanga wengine, tuonekane watoto wa Tanga ni miausho, waduanzi. Yeah, kwa hiyo hicho ninachojivunia ni mtu wa watu.
Watu wa Kitanga mpendani?
Yeah, hilo ni kweli, ni mtu mmoja tu, sio wengine.
Wewe mtaje.
Kiukweli siwezi kumtaja, nadhani anajijua. Mwakifamba anajijua, ni mduanzi.
Mwa nini?
Mwakifamba mduanzi.
Sawa.
Mwakifamba ndo bondia gani?
Mwakifamba anajulikana, watu wa Dar es Salaam wanamjua Mwakifamba ni nani kwa sababu anatuharibia. Watu wa Tanga tuko wengi ambao tunapiga boxing na kuna wengi wenye vipaji na vinafichwa kwa sababu ya Mwakifamba, kutokana anaposikia kuna bondia wa Tanga na fight basi anaenda anamharibia, na mimi mwenyewe nikiwa mojawapo. Ashaniharibia fight zangu kama tatu hivi. Yeah.
Unatamani siku moja kucheza naye? Unatamani siku moja kucheza naye?
Nacheza naye
Utamnyoosha, utanyoosha.
asubuhi kwa sababu mimi Richard Mtangi nilikuwa sparring wa Hassan Mwakinyo. Hiyo inajulikana. Na mwenyewe anajua nilikuwa sparring partner wake.
Ndio umemtaja sasa.
Nimeamua kumtaja. Nilikuwa sparring partner wake ndani ya gym na alikuwa sisi ndo tunamsupport kufanya naye mazoezi, lakini mwisho wa siku inapotokea fight jamaa anaondoka peke yake Dar es Salaam, sisi anatuacha wapi? Tanga. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa watu hawatuoni, wanatushia tu kutuona barabarani, tunakimbia na kufanya tu mazoezi mengine ya gym.
Sawa. Mmoja sababu ya champion Hassan Mwakinyo kushindwa kupanda kwenye pambano ni nyinyi kuwepo katika pambano hili.
Ya, ni sisi hapa.
Kweli
Ni kweli kabisa. Amejaribu kutengeneza propaganda tuonekane tukija kupima afya tuonekane tuna maradhi ili mradi tushindwe kucheza fight. Huo ndio kweli halisi.
Okay. Sawa Richard.
Imekukataje kama bondia ukiona champion mkubwa kama yeye Hassan ambaye watu wanamtizama na tayari ana fan base kubwa kwa ninyi mnachipukia?
Kwa upande wangu kiukweli imeniumiza sana kwa sababu asingestahili kufanya vile. Mimi ni mojawapo wa timu yake na ni mojawapo wa support yake. Kwa hiyo kwa kweli imeniumiza sana. Yeah.
Sawa Richard.
Wako sasa kwake.
Sina maana kuongea tu, ila naweza kusema tupunguze roho mbaya, mabondia wa Tanga tupendane. Kikubwa sisi wote tuna familia na wote tunahangaikia familia zetu kufikisha mahali fulani. Kwa hiyo mabondia wa Tanga tupunguze roho mbaya, sisi wote tunafanya kazi moja. Mabondia wote Tanzania pia tupendane. Kiukweli naweza kusema kitu kimoja kwa Hassan Mwakinyo, punguza roho mbaya ndugu yangu, kwa sababu sisi wote tunafanya kazi moja na wote tuna familia na nadhani unajua. Na ni moja wapo ya bondia ambaye naweza kumshangaa kutokana anajua kuwa wote tuna kiu. Na nishakaaga naye nikamwambia bwana brother, mimi natamani siku moja nifike sehemu fulani. Sijajua kwa sababu labda nagombania kilo moja, maana mimi ni uzito wa kilo 69 ambaye anacheza yeye na mimi namba 9 kwa sasa. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimempiga Mwinyi Mzengela, bila shaka sasa hivi ndio nasogea juu kutafuta mabondia mengine kama kina Mfaume, maana ndio kiu yangu, kwa sababu wanamwambia sana Mwakinyo na labda Mwakinyo anakataa. Sisi wengine tupo huko tunataka tupigane bwana, si kazi yetu ni ngumi tu. Kwa hiyo naweza kusema Mfaume achana na Mwakinyo, sisi tupo huko tunataka tufanye kazi ya ngumi. Kwa hiyo achana na Mwakinyo kwa sababu kila siku mnakuwa mnaambia na taarabu, sisi wengine tupo tunataka kazi ya kupigana tu. Naweza kusema Mfaume, mimi nakuhitaji tupigane, au ni mchezo wa boxing, ni mchezo wa biashara, sio ugomvi. Nakuhitaji kwenye ringi muda wote, saa yote, toa management yangu, fight mimi nayo iwepo.
Wewe ulikuwa naye gym moja, ulikuwa unafanya naye sparring. Mwakinyo, mabondia wengi wanatamani kupigana naye, na alisema kama kuna bondia yote anataka kujitokeza aende basi sparring kwenda gym akafanya naye. Tupe kidogo wewe namna Mwakinyo alivyo.
Naweza kusema ni brother yangu pia namheshimu kwa upande mwingine. Ila siwezi kuzungumzia hilo kwa sasa kwa sababu ulipo nje ya mambo yangu binafsi, ila Bondia tu mzuri wa kawaida, ila mtu mwenye roho mbaya na ni mbinafsi, na ndio maana kuwa mabondia wengine wa Tanzania hawatoki nje ya Bongo na kuvuma, kwa sababu ni mtu ambaye anaziba njia.
Sawa, Richard, asante sana.
Asante sana. Ila naweza kusema kitu kimoja, Mwinyi Mzengela, unatakiwa tukatibiwe kwa Urban Pharmacy pale Gongo la Mboto kituo kipya, maana bila shaka umeumia sana, kwa sababu kwa kipigo kile nilichokupiga ilikuwa ustahili, ilikuwa anatakiwa bondia wa South Africa. Kwa hiyo umeumia sana na nimekuona umetoka damu nyingi ndani ya ulingo. Kwa hiyo nitaka kumtoa meno, natoka jana nimwambia nitakutoa meno.
Ulitaka umvunje meno.
Kwa hiyo aende tu kwa Urban Pharmacy kituo kipya pale akatibiwe, kwa sababu bila shaka kuna meno mengine yamelegea na inajulikana. Asante sana.
Respect.